ما للحال ما للحال ما للحال دوام أيها سائل. ما للحال دوام أيها سائل. أيام زيانهن خيرة شارب من مهل صاف.
Hapa kuna vitabu vya medicine, tiba, kuna tiba za kisuna, kuna hivi, kuna medicine of the Prophet Muhammad, kuna tiba alikuwa anatumia Mtume Muhammad.
هذا كتاب عن مرض السرطان.
عظيم، ثقيل جدا.
ثقيل ثقيل، أيوة، والمرض ثقيل أيضا، cancer.
صحيح صحيح صحيح.
Cancer. هذا قسم الفقه، الفقه والشريعة على مختلف المذاهب المختلفة.
طيب.
ما للحال دوام أيها سائل. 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 ما للحال دوام أيها سائل.
Vitabu vya fani, madaktari, maprofesa, mainjinia, vyote vitabu vimo, hata watu wa mambo ya kompyuta, engineering, kwa kila fani yani imo.
نعم wote vipo inshallah.
Kwa hivyo inshallah hii ni fursa kubwa, na wewe ndio mlezi wetu na ndio mlezi wa msikiti huu.
Inshallah inshallah inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah.
Kwa hivyo dua zako tufungulie inshallah, ili maarifa yaliyomo humu yatoke vizuri kuingia kwa watu, yabadilishe hali mujtamaa.
Inshallah kheri inshallah. Ibadilishe hali ya watu. Naam
Ewa, kama taarif dhurufu الناس تختلف.
naam. Sahihi
أيوة، فتحتاج العقول إلى تغذيتها، وتغذية العقول بالعلم.
صحيح صحيح.
فهذا الجامع الحمد لله يعني وفر يعني شتى الكتب من كل فنون، يعني فنون التقنية، فنون التغذية، فنون الطب، فنون الشريعة، تفسير الحديث، من كل مجال.
حتى كتب كل فنون تقنية طبي علوم اجتماعية كذلك كله
أيوة، فنطلب منك سماحة المفتي إن شاء الله أن تفتح لنا المكتبة بالدعاء والكلمة إن شاء الله.
إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hakika nimetembelea maktab ya msikiti huu Jaamii Zanzibar, nimekuta kwamba maktab iliyokusanya fani mbalimbali katika elimu za Kiislamu na fani mbalimbali katika elimu za ufundi na fani mbalimbali katika elimu za lugha na fani mbalimbali katika elimu za maisha ya jamii. Kwa kweli maktaba hii haikuacha kitabu katika fani ila imeingiza katika maktaba hii ili ieleweke na ifahamike kwa watu. Na sisi tunajua kwamba dini ya Kiislamu sio kwamba inafanywa tu kwa mtu anapotaka mwenyewe, mimi nataka hivi nafanya hivi, lakini ni suratu muttaba. Suratu muttaba ni kitu kinachofuatwa kutokana na waliotangulia huko nyuma katika salafi salih, zikiendeshwa na miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Kwa hivyo mtu yote haitakubaliwa amali yake kwa kuweza kusema tunafanya hili, lakini inakubaliwa amali yake kwa bala man aslama wajhahu wa huwa muhsin falahu ajrun inda rabbi wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mtu yoyote ambaye kwamba atafanya amali yake, yani amali ikubaliwe, zipatikane sharti mbili kubwa. Sharti ya kwanza ifuate ikhlas au ni ikhlas kwamba nafanya kazi hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama alivyoniagiza. Sharti la pili, ile ana kazi aliyofanya ifuate kama alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam au kama alivyofanya Mtume.
صلى الله
Ikiwa ni swala, asali kama alivyosema Mtume, sallu kama raaitumuni usalli. Na ikiwa ni amali za hija kama alivyosema khudhu anni manasikakum. Lakini huwezi kusali asivyoagiza yeye Mtume sallam, swala yako ikubalika. Wala hawezi kuhiji hija ambayo kuwa Mtume sallam hakuielezea, hakuifanya yeye au hakuagiza yeye au hakujibu katika masuala yaliyokuwa yakiulizwa siku katika ile yaumul haji akbar. Sasa sharti hilo pili. Halafu tena wa huwa muhsin, au kafanya amali kwa ihsani, kwa kufanya utekelezaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nia yake ni nzuri, hapo ndio amali itakubaliwa. Jambo kwa kuona hili Oman, kwa sababu Oman hii ni nchi yake ya pili, ni mji wake wa pili, Balad Husania, imetuletea zawadi hii kubwa kabisa tukufu, ili hakuna zawadi kubwa kama zawadi hii atuletea zaidi ya ilmu, kwa sababu kama tunavyojua kwamba, kama tulivyosema kwamba hakuwezi kufanya amali ikakubalika ila iwafiki kama alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na hataweza kuwafiki kama alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila usome. Kwa hivyo jamaa Wazanzibari, na kuiteni katika kuja kufanya mutala na mudhakara na muraja katika maktabu kuu hii, maktaba ambayo shamil imekusanya fani zote za kidunia na za akhera. Tunajua kwamba huu ni msikiti, na zamani za Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti ilikuwa ndio pahala pa kusoma elimu, anasomesha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu hiyo ambayo kuwa anaisomesha, wakachukua masahaba na masahaba wakapeleka kwa tabiina, mpaka ikawa watu wengi imejaa katika vifua vyao elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tu ilipokuwa utawala ushakunjuka, uchakuwa mkubwa, hata katika zama za Muawiya tena ndipo walipokujaona viongozi kwamba watu washakuwa wengi, wanafunzi wengi, wa kusoma Qur'ani, Qur'ani hizi matini hizi wengi, wanafunzi wa kutafuta elimu masaili ni wengi. Kwa hivyo ndipo ilipoitoa elimu ikajengea vyuo mbali, wakaiseparate, yani wakaibagua baina ya vyuo vya elimu na msikiti, pahali pa kusali sala, pahali pa kusali sala wakaibagua. Sasa lakini ulama wakati huo, kwa sababu ya elimu pahala pake msikitini, walisema leo ilmu inashindikizwa kama maiti anapelekwa makaburini, na kweli kuja kashinikizwa na fitna zikaingia kama unavyojua kusoma tarehe ya Kiislamu. Lakini tunashukuru Omani, Sultan Qaboos na wenzake waliona kwamba elimu turejeshe msikitini, imerejea msikitini kwetu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ajalie kheri, elimu yetu imerejea msikitini hapa. Tuje msikitini, tukae kimya, tutafute masala, tutafute elimu zote zipo. Kuna elimu za tibi hapa, pana elimu za jiografia hapa, pana elimu za hewa hapa, ule yani elimu ya hali ya hewa, pana elimu za lugha mbalimbali, pana elimu za fiqh za Kiislamu. Sasa kuanzia tafsiri za Qur'ani, hadithi za Mtume sallam, istinbadhati za fuqaha, madhahibu mbalimbali alionayo. Kwa hivyo je, some hapa elimu, wanakuja kusoma elimu ya Kiislamu, waje wasome elimu hapa kwa kutafuta masala mbalimbali itakayowafaa katika matumizi ya dini yao. Wasije katafuta masala mbalimbali wataka kufanya munadhara na kushindana, haifai. Wanakuja kusoma elimu za dunia pia zipo hapa. Tumeonyesha maktaba hapa, tumeona kitabu cha ile elimu ya matibabu ya kensa, kitabu huwezi kukamata kwa mkono kwa ukubwa, kuonesha kwamba mna mambo mbalimbali, mna care za kuiuguza na care za kuiuguza kensa, mna namna tiba ya kuitibu kensa, mna namna ya tibu zake na zile stage za kensa, kwamba kwa hivi ufanye hiki na kwa hivi ufanye hivi. Naamini kwamba mle kuna baadhi ya mambo kensa inatibiwa kwa kama ndogo inatibiwa kwa chakula tu. Ziko ashabi mbalimbali ukizifanya unatumia hizo, basi kensa takriban haikui, inabaki pale pale, na mwisho wake ima itaondoka au itabaki pale bila madhara. Na pia kuna mambo ndani yake au kuna baadhi ya chakula au baadhi ya harakati zinafanya kwamba mwili kujilinda na kensa.
Yani kuna mwili kujina kensa usipatikane. Kwa mfano kuna baadhi ya kama mfano carrot, kutafuta kuna kula carrot kila mara takriban inafanya vitunguu saumu, na ndio ilikuwa tiba Mtume sallam, vitunguu saumu vile na vitunguu na basal. Kwa hivyo ilikuwa Mtume zamani Mtume sasa haikuwepo jina hilo, hata imekuja pata kensa ingekuwa kwa Mtume singepata jina hili, ingekuwa jina la wakati ule vile. Lakini kwa sababu ya kuwa Mtume sallam alikuwa anajilinda na mambo kama haya, kwa hivyo na sisi naomba kwamba tutumie hizi kwamba watu watibabu wa miaka hii waliokuja baadaye wakaona faida ziomo katika zile tiba za Mtume sallam, na ikawa tu wakaona kwamba zimo kumbe baadhi ya mambo mwili ile seli za mwili zinapiga vita seli za kensa na mpaka kensa ikaondoka. Kwa mfano kama tende, nimewahi kusoma kwamba tende piga kwamba ina kill ile cells of cancer na nyinginezo. Kwa hivi tujitahidini kujilinda na kuitambua itakapokuja kutoka ikachana kichanga ili iweze kuitibu. Pia mambo ya elimu zote tulizokuwa tumeziona hapa za tabia za akhlaqi, tujifunze akhlaqi. Vitabu vimo hivi vya akhlaqi hapa vya hayatu ijtimaia, viko vitabu vya akhlaqi vilikuwa vingi sana. Tukivisoma hivi tukavitia ndani ya nyoyo zetu na tukafundisha wenzetu, naamini ile madhara na athari zile kwa sasa hivi itabakia athari zake tu, lakini hazitaendelea. Kwa mfano madhara ya uliwati, ile ubakaji, yote ni kwamba sababu hawana watu elimu ijtimaia, wala hawana watu elimu ya Kiislamu, wala hawana watu elimu ya teknolojia hii. Kwa sababu zote hizi ni elimu zinafundisha mtu awe na adabu na awe na heshima, ili ukoo nchi ibaki katika hali nzuri kimaendeleo, kisiha, kiuchumi, kiutawala na watu kupendana kama mama moja baba mmoja. Shida mwenzake mtu aione ndio yake, kwa hivyo hawezi kuitatua, na linalomkera mwenzake analamkera mimi, asiwezi kulifanza, ili patakuwa katika hali ambayo kuwa turejeshe hali kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kufanya hivyo tuweze kufanikiwa. Kwa hivyo maktaba hii tuitumieni vizuri katika hali ambazo kuwa zinaweza kuilinda nchi hii, haya yaliyopo yakaondoka na yasije tena yasirudie tena, kwa sababu ilikuwa hayapo. Kwa hivyo nakutakieni kila kheri. Maktaba hii itakuwa nzuri, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waasisi yule tuiombee dua marhumu Sultan Qaboos, Mwenyezi Mungu ajalie amali yake hii ya vitendo vyake vizuri hii hivi aviweke katika mizani ya mambo yake leo mema mengi aliyofanya huko na mengi aliyofanya hapa.
Amin.
Mwenyezi Mungu mjalie Sultan Qaboos, mkunjulie katika kaburi yake, mwepushe mbavu zake baina ya jambi za ardhi. Mwenyezi Mungu mtilie nuru kwa vitendo vyake hivi na vinginevyo katika kaburi yake.
Amin.
Pia mtilie mliwazaji kwa kutuletea zawadi hizi za maktaba, aweze kumliwaza kila siku, na siku ya kufuliwa ya Rabbil Alamin muondolee fadha akbar, akae aende akakae kusubiri ile hukumu yako katika kivuli chako ambacho kwa umekiandalia watu wako walio wema, na yeye ni mmoja katika hao kikundi saba ambayo kuwa tunawajua.
Amin.
Pia ung'arishe uso wake siku ya kung'ara nyuso, na umuingize peponi bila hesabu.
Amin.
Wa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Amal rasmi.
Na kwa hivyo tunasema kwa hivyo maktaba tumeifungua sasa hivi.
Inshallah, inshallah.
Maktaba imefunguliwa inshallah.
Jazakallah khair. Asante. Na muda wa maktaba huja kusoma watu inshallah kwa ratiba yetu itakuwa siku za kazi za kawaida, Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 3 za asubuhi mpaka muda wakati wa dhuhuri kwa saa za kwetu hapa.
Utapanga. Sawa.
Lakini inshallah marhala alqadima aidan itakuwa inafunguliwa wakati wa jioni kwa nyakati za mbele.
Sawa sawa.
Tutatoa ratiba yake maalum kuanzia baada ya saa al-asr, tutatoa ratiba yake siku gani na siku gani itakuwa inshallah.
Inshallah. Na inafaa itangazwe katika
Tunahitaji. Aiwa.
من آفات جهل نحن سالم على إصلاح الأمة لا ريب قادر.
mitaani.
ما للحال دوام أيها